Ana behave kana kwamba yeye ni rais wa dini fulani pekee, na mara nyingine ana behave kama yeye ni rais wa chama fulani cha kisiasa peke yake. Hapo ndipo ningetaka kumkumbusha Mama Samia, nimwambie ya kwamba mama, wewe ni rais wetu wa Tanzania wote, kama vile ambavyo ulivyo rais wa Waislamu ambao unapenda kuvaa hijabu, vazi la kidini kila wakati. Sisi Wakristo tunapaswa pia tujivunie kwamba wewe ni rais wetu. Na kama wewe ni rais wetu mama, sera zinazoongoza nchi yetu sasa hivi zinatokana na uongozi wako wewe. Mama, makato hayo yote hayakuwa wewe sasa utumie pesa hizo kununua pikipiki, uanze kampeni za mapema kabla ya kampeni za uchaguzi. Tunaona tayari umeshagawa pikipiki nchi nzima, na hatujui umetumia vigezo gani kuwapa hao uliowapa pikipiki na kutunyima sisi uliotunyima pikipiki, wakati sisi wote ni Watanzania, tunalipa kodi zile ambazo wewe umeziainisha, mpaka watu wengine wamekuita mama tozo. Watanzania wanalipa kodi kuliko kawaida. Haikuwa tukilipa hizo kodi mama, utumie pesa hizo kufanya kampeni za mapema na kutengeneza dhana kwamba wewe ni mtu wa chama fulani. Maana kama pikipiki hizi ni za kununua kura, Watanzania wote tuna kadi za kura. Kwa hiyo tungehitaji kila mpiga kura apewe pikipiki kama hiyo ndio bei ya kununua kura zetu. Kama sio hivyo mama, ningekushauri tu, pamoja na kwamba unawashauri wengi, lakini ningeshauri tu pesa ulizotumia kununua mapikipiki ungezitumia kurekebisha yale ambayo tunayalalamikia kama Watanzania, kwamba tuna katiba ambayo ni ya zamani ya mkoloni, ambayo ina ukiritimba mwingi, kuna vipengee vingi vinaruhusu rais unakuwa na mamlaka makubwa hata ya kutumia pesa za umma kufanya kampeni za kisiasa kama hivi unavyofanya sasa. Unaanza kampeni za mapema kabla ya wakati wa uchaguzi. Tume ya uchaguzi haijatangaza kwamba kampeni za uchaguzi zianze, lakini wewe tayari umeshaanza kampeni za uchaguzi. Kuna picha zako umeshabandika nchi nzima. Je, vyama vingine vya kisiasa vina nafasi kama ulionayo wewe mama wa chama tawala CCM? Hayo ndio tunayotaka yarekebishwe. Nampongeza Msama Promotion ambaye ameanza sasa na yeye kuandaa matamasha ya kuiombea nchi yetu amani wakati huu wa uchaguzi. Hiyo ni hatua nzuri sana. Viongozi wa dini tuiombee nchi yetu amani. Lakini viongozi wa dini tunapofanya hivyo kila Jumapili mama, kuiombea nchi yetu amani, na tunawaombea ninyi wanasiasa ili mrudiwe na fahamu zenu, nchi yetu iendelee kubaki na amani. Na ninyi wanasiasa muonyeshe nia ya kuilinda hiyo amani ndani ya Tanzania. Amani italindwa kwa namna gani? Amani italindwa kwa nyinyi wanasiasa, tukianzia na wewe rais, kuonyesha nia ya kurekebisha vile vitu ambavyo vinaweza kupoteza amani yetu kama nchi ya Tanzania. Vitu hivyo vikiwa ni katiba irekebishwe ili vipengee vilivyowekwa na mkoloni vya kumfanya rais awe na mamlaka makubwa viondolewe, ili rais asiwe na uwezo mkubwa wa kufanya mambo, maamuzi makubwa ya nchi peke yake peke yake tu, akiwaacha Watanzania wakiumia, hawana mahali pa kuulizia. Hicho kiondolewe. Pia tutengeneze tume ya uchaguzi iliyo huru ambayo itakuwa ni taasisi ama refarii wa kuendesha uchaguzi bila kupendelea. Hii mama itaitunza nchi yetu iendelee kuwa na amani kwa vizazi hivi vilivyo sasa hivi na vizazi vijavyo. CCM hamtakuwa madarakani miaka yote, kila siku mkidanganya watu, iko siku mtatoka madarakani. Je, mkitoka madarakani, mngependa yule atakayeingia madarakani atumie katiba hii iliyoko sasa inayompa rais mamlaka makubwa kuliko watu wote, taasisi zote katika nchi? Mngependa yule atakayeingia madarakani baada ya CCM kutoka madarakani atumie mamlaka hayo kuwanyang'anya mali mlizozikusanya kwa miaka zaidi ya 60? Je, mngependa muishi kama wakimbizi nje ya nchi ya Tanzania? Mkikimbia, rais aliyeingia madarakani anatumia madaraka hayo kufanya apendavyo na madaraka? Kama msingependa hayo, mnapenda vizazi vyenu viishi kwa amani Tanzania, na Watanzania wote tuendelee kuishi kwa amani, na rasilimali za Tanzania zitumike kwa ajili ya Watanzania wote bila kuwabagua kwa vyama vyao vya kisiasa ama kwa dini zao. Basi mama, ungefanya marekebisho ambayo tunaona ni ya muhimu. Tuwe na katiba mpya, tuwe na tume huru ya uchaguzi, ndipo tuweze kuingia kwenye uchaguzi tukiwa na uwanja ulio tambarare wa kufanya siasa Tanzania.
Hayo ndiyo maneno ya Faustin Munishi Faustin. Katoa kama ushauri, lakini pia kazungumza mambo mengi sana kuhusu katiba, lakini pia kuhusu kuomba naye kupewa pikipiki kama walivyopewa watu wengine. So bana, mambo ni mengi na muda hautoshi. Yaani tukiendelea kumfekenyua Faustin Munishi hapa, basi ataenda kuchimbua vitu vingi sana ambavyo huenda vikaleta kidogo hali ya makasiriko. Kwa hiyo bwana, hebu drop comment na wewe utuambie, je, unaungana mkono na Faustin Munishi Faustin ama tumtupilie mbali mtumishi huyu wa Mungu mchungaji Faustin Munishi Faustin?